Taarifa hizo za siasa na wanasiasa na nafasi za uongozi, tunaelekea katika taarifa ya kibiashara ambapo kobe ni mnyama ambaye kwa muda mrefu amekuwa akiishi mwituni na kupatikana tu katika makavazi, maeneo ya kuwavutia watalii na majumba ya makumbusho. Lakini sasa baadhi ya Wakenya wametambua kuwa biashara ya kuwafuga kobe ina faida kubwa. Mary Kilobi anatuelezea kuhusu jamaa mmoja kutoka eneo la Namanga ambaye anauza kobe katika masoko ya bara Ulaya, Asia na Mashariki ya Kati.
Biashara ya kuwafuga kobe haina wengi nchini Kenya. Hata hivyo, wachache wanaoifanya biashara hii wanasema kuwa ina faida kubwa. Hussein Jaizan ni mmoja wa Wakenya wachache ambaye alianzisha biashara ya kufuga na kuuza kobe. Akiwa na shamba la kobe katika eneo la Namanga, kaunti ya Kajiado, Jaizan alipata idhini kutoka kwa shirika la wanyamapori nchini KWS kuendesha biashara hiyo, akiwauza kobe walio na umri wa kati ya miezi 9 hadi mwaka mmoja katika masoko ya bara Ulaya, Mashariki ya Kati na Asia.
At times we can produce about 600, 500 or 400. It will depend on the number of production of eggs. But generally speaking, well, a minimum of 500 juveniles per year.
Zile kobe unauza. Kwa hivyo kila moja utaweka kwa sanduku yake. Kwa box moja inaweza kubeba kama 200.
Kobe wa kike hutaga mayai wanapotimia umri wa miaka 25. Wao hutaga mayai katika shimo na kuyafunikia kwa mchanga au udongo kwa muda wa kati ya siku 60 hadi 120 kulingana na hali ya hewa. Baada ya siku hizo, kobe hupasua kaka la yai na kutoka ndani ya udongo na kuanza maisha kipekee. Lakini biashara hii huhitaji subira.
Kwa muda ya kukaa ndio izae, inaanzanga kuzaa ikiwa na 25 years, na kwa kuzaa inatakaga mayai a minimum of 5, maximum of 20.
Gharama ya kuwafuga kobe ni ipi?
Per day, 3-4 sacks of greens, I would call them, kales, carrots. And besides treatment, we have to treat them periodically, we have to deworm them, we have to supplement their dietary with calcium and vitamins and veterinary services from doctors.
Watu wengi huwafuga kobe kwa sababu mbalimbali, kando na utamaduni kama ilivyo katika jamii ya Wachina. Kobe ni mnyama ambaye anafahamika kwa kuwa mwenye soni. Aidha, anafahamika kwa kuishi maisha marefu, kwani huishi zaidi ya maisha anayoishi mwanadamu. Kobe aliyevunja rekodi kwa kuishi zaidi aliitwa Hanako na aliishi kwa miaka 226 na alifariki mwaka 1977 kule Uingereza.
Naam, shukran sana Mary Kilobi kwa taarifa hiyo ya